Mstahiki Meya wa Manispaa ya Moshi Juma Raibu ameagizwa kukamatwa kwa wazabuni wanane wanaodaiwa kula fedha za halmashauri zaidi ya milioni 47 pamoja na viongozi wa vikundi 45 vya asasi za kuweka na kukopa, yaani Vicoba.
Viko baadhi ya vikundi zaidi ya vikundi 45 vya kipindi cha nyuma, kama nimesijawa meya, vimechukua fedha zetu na zimekimbia hizo fedha. Na wengine ukiwauliza na kwambia tunatoa wiki hii, wiki ijayo. Sasa mimi nikasema kwenye uongozi wangu lazima hizi milioni 92 na 101,000 zirudi kwenye halmashauri ya manispaa ya Moshi, ili fedha hizo sasa zisaidie watu wengine ambao wana shida na nini na fedha. Sawa jamani? Kwa hiyo nikasema niwaite leo vikundi vyote mlivyohudhuria hapa, yuko mkurugenzi kaimu, yuko mwanasheria, yuko afisa maendeleo na naibu meya hapa, mheshimiwa naibu meya, mheshimiwa Mbando, kwa ajili ya kuwasimamia, na tuko na watu wa TAKUKURU pamoja na vyombo vingine, ili leo sasa tuwakabidhi kwenye mikono salama, ili fedha ziweze fanya nini? Jibu kwa pamoja zifanye nini? Fedha zirudi au zipatikane. Kwa hiyo mimi niwaambie tu leo hizi fedha kila mmoja atazungumza fedha hizi zinapatikanaje, na atakayeshindwa basi tutamchukulia hatua kali na ataondoka watu wa TAKUKURU waende sehemu salama kwa ajili ya kulipa fedha hizo, kwa sababu ni mali ya kwenu ninyi wananchi, lakini ni mali ya wananchi wote. Kwa maana leo ukikopa wewe, kesho atakopa mtu mwingine. Tumekuwa tukiwalaumu sana wakurugenzi management hawa, tunaona kama mmekula njama nao, tumeona kama hawafanyi kazi, lakini nimefanya utafiti, wameshawaandikia barua nyingi, reminder nyingi, lakini nyie hamjigusi. Mnapendeza kwa mbuni nikiwaona, kumbe mna madeni yetu makubwa sana halmashauri ya manispaa ya Moshi. Kwa hiyo mimi naomba sana hizo hela zitoke, na kila mmoja atasema anatoaje hiyo pesa kwa ajili ya maendeleo ya manispaa ya Moshi.
Naomba kwa niaba ya wenzangu, tungeomba tupewe muda ili tuweze kuzifuatilia hizi fedha zote kwenye vikundi tuweze kuzipata.
Nyinyi ndio shilingi ngapi?
Mimi nimetoka kikundi cha Ishteni.
Ishteni, mlikopia shilingi ngapi?
Ilikuwa milioni 5.
Mmesharejesha shilingi ngapi?
Nadaiwa 1,900,000.
Milioni 109.
Ndio.
Kwa hiyo mnataka kulipa lini hizo fedha, mtalipa lini?
Tulikuwa tunaomba mpaka mwezi wa 6 tu tumalize.
Mwezi wa sita mmemaliza.
Ndio.
Haya, anaofuata mzee, karibu mchungaji.
Mimi kikundi watu waliokopesha walitoweka, lakini nimejitahidi mimi mwenyewe nimelipa mpaka nimefikisha nadaiwa 700,000. Ilikuwa 5,250,000.
Kikundi gani?
Kazi na sala Vicoba Group. Tulikopa milioni 5 pamoja na riba na 250,000 nimelipa, nimebakisha deni 700,000.
Utalipa lini 700,000 hiyo?
Kama vile aliyotangulia kusema talipa, inawezekana hata kabla ya muda huo wa sita naweza nikamaliza.
Unasikiliza nani? Umeingia MT, umesikia watu wako, fedha za kwako wewe, ndo MT wetu wa manispaa.
Ndio nakusikiliza.
Ndio mhasibu wetu mkuu hapa.
Sisi ambao tuko ndani.
Wewe sema kama kuna rudisha wanakula nafasi wako hapa na wao.
Yaani ndo nasema kama inawezekana, yaani hela tulizokuwa badala ya kupeleka kwenye kikundi zipelekwe kwenye akaunti, tuwe tunaingiza kwenye akaunti moja kwa moja.
Kwa nini kama mnaweka, kwa mnaweka wapi?
Hapana, yaani sisi wanachama ambao tuko na ndio.
Ah, mnaweka kwenye Kaisa, sio Kaisa. Ah, mnaweka kwa mtu mmoja.
Sasa yaani badala ya kupeleka kule tuwe tunapewa akaunti, tuingize kwenye akaunti moja kwa moja, kwa sababu ndio imetuathiri.
Ah, kweli mawazo sawa. Imewaathiri, nimekuelewa sana. Mwingine?
Naitwa Natasha Richard.
Ndio.
Tulikuwa tunaomba kikundi chetu kinaitwa Majaliwa Vicoba Group. Tulikuwa tunaomba tupewe muda kidogo tutalipa. Tunadaiwa kikundi chetu tunadaiwa 1,750,000.
Milioni 1.75.
Ndio, tulikuwa tunaomba tulikopa milioni 5.
Mlikopa shilingi ngapi? Milioni 1.75.
Ndio mheshimiwa.
Haya.
Muda gani?
Muda gani?
Muda gani?
Miezi 6 tulikuwa tunaomba mheshimiwa.
Miezi 6.
Hapana.
Yaani lazima mpate kiasi cha kutoa hata leo kidogo au kesho kidogo, lazima, yaani hatuwezi kutoa muda mrefu hivyo. Muda gani mkataba umeisha lini?
Mkataba wetu uliisha 2019.
2019 na 20 na 21. Kweli dada, unapendeza vizuri hivyo.
Mwisho tarehe 30 Juni.
Kwa hiyo tunakuwa mpaka 30 Juni, na baada ya hapo mtafanya commitment na watu wa TAKUKURU na watu wangu wa halmashauri kulipa mwezi wa 6, mwanzo kulipa kuanzia leo, kesho kidogo kidogo mpaka ya nini? Hizi fedha ndio zitarudi tena kuwakopesha ndugu zenu. Viko vikundi kama vitano. Kuna mtu anaitwa Henrose Msuya, Kuna mtu anaitwa Usafi Group, kuna mtu anaitwa Mangasi Investment, kuna mtu anaitwa Alfoten Company Limited, kuna mtu anaitwa Nogra Enterprises, kuna mtu anaitwa Nogra Tena Enterprises. Hawa nao pia wanapaswa kurudisha fedha hizo za halmashauri ambazo wamezikwapua kinyume cha sheria kabla ya tarehe 31. Lakini kama haitoshi, ninahitaji kuanzia kesho, dada asiondoke huyo bwana. Angalia si akatoroka bwana. Kuanzia kesho muanze kulipa fedha hizo ambazo mmezichukua. Na niwaambie tu kwamba mimi sina mzaa kwenye fedha za serikali. Kwa sababu ndio nataka kutoroka wewe ndio mimi TAKUKURU walete gari isogee hapo ili ninyi sasa mkaandikie mkataba wenu kule TAKUKURU. Kwa sababu haiwezekani tuwaamini tuwape fedha alafu mcheze na fedha za serikali.
Halo mheshimiwa.
Habari bana.
Salama mheshimiwa, vipi bwana?
TAKUKURU
Pole na majukumu.
Sasa hebu naomba nani ofisini mara moja hapa gari moja, kuna watu wamehujumu fedha za serikali.
Okay.
Tunaomba kidogo wako kama watu 15 20.
Wanakuja sasa hivi vijana hapo na watuma hapo mheshimiwa.
Nakushukuru sana.
Haya.
Kwa hiyo kwa ni jambo ambalo latukera sana. Mtu wa 200,000, 300,000, 100,000, 700,000, 2 years, 3 years, 4 years ni jambo ambalo sio jema sana. Na mimi nasikitika sana kwa huruma ambao anayo yule bwana pale na MT kwamba jamani tukae nao tuwape tena muda kidogo tuwaongezee, ni watu wetu, ndio ni watu wetu ninyi, lakini tutakaposhindwa kutoa fedha za mikopo hata MT huyu mtamlaumu. Tutakaposhindwa kufanya kazi za halmashauri hata sisi mtatulaumu. Kwa mimi ninaelekeza ninyi wote hapa mtawakabidhi TAKUKURU na jeshi la polisi kwa ajili ya taratibu nyingine za kimashtaka kwa ajili ya kurejesha fedha ambazo mmezikopa bila kurudisha katika manispaa ya Moshi. Si ni sawa jamani? Sasa mkipiga makofi kidogo hapo basi hapo. Makofi hapo hakuna eh? Haya bwana. Mimi nawashukuru bwana.
Kuna wale ambao hawakuja.
Lakini pia wako watu ambao waliandikiwa barua hawakuja. MT uko hapa, yupo afisa maendeleo wa wilaya pamoja na mwanasheria. Endelea kuwapa notice. Na wale watu ambao wote hawajaja niletee majina yao. Ni wakabidhi TAKUKURU na mimi nitatoa gari ya halmashauri kuwafuatilia mpaka walipo ili fedha za halmashauri zirudi.
Sasa nyie kama mnazichukua na mnaona ni haki, kwa kweli si haki, ni dhuluma, kwa sababu ni jasho la watu wengine, na hawa watu wengine walifanya kazi, wengine walikatwa kwenye mishahara, wengine walilima mazao wakavuna, wakauza, wakatoka jasho. Sasa nyie mnajichukulia tu, mnaona kabisa ni haki. Kwa kweli si haki hata mbele ya Mungu. Kwa hiyo kama anavyosema Mstahiki Meya hapa, ni vyema kabisa mkajisogeza kwa namna yoyote, mkaona kabisa kwamba mkibaki na hii hela ni dhuluma,